Sema na hii imetokana na nyinyi baada ya kuwa mmesema kwamba wanaume wakati wanaondoka, nilitaka kwamba msikie wote wanaume wanasema nini, wanawake wanasema nini. Basi tukawa tumekaa na mama yetu tukasema basi tutafanya sum up kwa dakika chache sana. Okay, mimi ambacho nilikuwa nafundisha ilikuwa kwa nini wao walizaliwa wanaume. Nikawaambia kwamba mwanaume ni nani. Tukisoma katika Mwanzo 2:15 imeongelea kuhusu uumbaji wa mwanaume. Mwanaume aliumbwa akawekwa katika bustani ya Edeni, na alipokuwa katika bustani ya Edeni alipewa majukumu ya kufanya. Moja ya kitu ambacho alifanya, Mungu alimpa mwanaume kitu cha kufanya ni kumpa kazi, kwamba bustani alitakiwa aitunze, ailinde na ifanye na aweze kuitawala. Na vingine alipewa mamlaka ya kutawala. Sasa nikauliza wanaume kwamba nyinyi mnatawala wapi? Je, ukijiangalia wewe ni mtawala? Je, maisha yako yako katika kweli ile Eden? Eden nikawatafsiri kwamba ni kama uwepo wa Mungu. Na wewe kwa nini nasema hivi? Ili hata mwanamke siku mwanaume akija, wewe dada ambaye hujaolewa, muulize swali kwamba uko katika uwepo wa Mungu? Je, upo Eden? Kwa sababu mtu anapokuwepo Eden anatakiwa kufanya kazi. Mtu anapokuwepo Eden anatakiwa kukutunza. Mtu anapokuwepo Eden anatakiwa kuwa source, yaani chanzo cha maisha yako wewe. Kwa hiyo sio mwanaume anapokuja tu kwako anakuchumbia dada nimekupenda. Muulize swali moja. Uko Eden? Yaani uko katika uwepo wa kimungu? Katika uwepo wa kimungu kuna kufanya kazi. Katika uwepo wa kimungu kuna kutunza mtu. Katika uwepo wa Mungu kuna security, yaani anafanyika wewe, anafanyika kwako kama security, yaani kama mlinzi wako. Kwa hiyo nikwambia kwamba wanaume sio kuvaa suruali, wanaume sio kutoa besi, wanaume sio kuota ndevu, wanaume ni kufanya kazi. Nikaeleza kwamba ukisoma Biblia katika Mwanzo 2:15 inaongelea kuhusu mwanaume anapewa majukumu. Majukumu alianza kupewa mwanzo kabisa kabla ya kupewa mwanamke. Naomba tuelewane vizuri. Kazi ilianza kupewa na Mungu kwa mwanaume. Majukumu aliyopewa ya kwanza ni kazi, wala sio kuoa. Tunaelewana wadada? Kwa hiyo nikamwambia kwamba cha muhimu anatakiwa aanze kufanya kazi, kwa sababu huyu mwanamke alikuja baadaye. Ukisoma 2:26 ndio inaanza kuambia mwanamke, Mungu akaamua kumwambia mwanamke wa kumsaidia. Nikauliza, unafikia mwanamke aliumbwa kwa msaidizi, akusaidie nini sasa kama huna kazi? Sasa ni msaidizi anaenda kusaidia nini? Maanake huyu lazima ana kitu cha kufanya, lazima awe na kazi za kufanya, na sio kazi za kufanya za kuvaa tai ndio msingi, no, lazima ajue namna ya kutumia mazingira yaliyopo. Kwanza nikauliza mwanaume ni yupi? Kuna wa kiume na mwanaume. Nikauliza, je, nyinyi wa kiume ama ni wanaume? Nikamwambia mwanaume ni yule ambaye anakuwa na majukumu ya kufanya.
Anawajibika.
Mwanaume anaweza kubadilisha changamoto zinazomzunguka zikawa fursa, anaweza kusaidia wengine. Mwanaume aliye katika Eden, aliye katika uwepo wa Mungu, anaweza kufanya mambo makubwa sana. Nikwambia ulimwengu huu unaweza ukatengenezwa kuwa mzuri kwa sababu ya mwanaume, na unaweza ukaharibiwa ukawa mbaya kwa sababu ya watoto wa kiume. Tuko sawa? Nikamwambia hivi, dakika zangu zimezidi. Na ngapi? Mesha. Bado mbili. Nikamwambia hivi, mwanamke siku zote anataka sehemu ambapo kunakuwa na security, ulinzi. Leo hii unaweza ukalalamika, mtu unasema kwamba mimi mwanamke huyu nilikuwa naye, nimeona naye juzi amenikimbia. Ni kweli amekukimbia, hakuna kazi za kufanya ambazo zipata kwako. Sasa huyu umemleta msaidizi, anakuja kusaidia nini? Huna kitu cha kufanya. Kwa hiyo jitahidi kila wakati kutafuta vitu vya kufanya ili siku hata mwanamke anakuja kwako, kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanya.